Samahani kwa kilichotokea ule usiku. Unajua mama alikuwa na mambo mengi sana kichwani. Na kama ambavyo unajua sehemu ya sherehe mambo yanakuwa mengi. So she was just stressed. Please forgive her.
Ndio iko chukua nataka kuniambia? Usijali. Niko sawa. Unajua naheshimu sana utofauti wa madaraja ya maisha na upeo uliopo kati yetu.
Kidawa. Nina mengi. Nina mengi Kidawa. Pole kwa msiba mama yako. Unajua nilitamani angalau ningepata nafasi hata ya kukufariji, lakini haikuwa rahisi kukufikia.
Don't worry dear. Trix was there for me. She was there.
Najua inawezekana akawa hataki. But my mom, she needs your help. Sitaki ishie kubaya.
But she doesn't look like she needs help. Especially not from me.
Kidawa. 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 Ni zana cha rahisi na uvumilivu na ujasiri. Na ndio maana waache asili. Kidawa. Mpaka nimekutafuta. Mamangu amehangaika sana. Ametumia kila aina ya dawa ili mradi tu arudishe ngozi yake kuwa kama zamani. Lakini angalia kama ulivyomuona. I've heard about your mother. What happened to her? Kidawa, nisingependa mamangu afike huko. Please, kama kuna namna unaweza ukafanya kumsaidia, tafadhali naomba fanya hivyo.
Namsaidiaje sasa?
Unaweza kunipa hata one of your products. Nikampa akajaribu.
Natamani sana kumsaidia. Na ningependa sana kufanya hivyo. Lakini hizi ambazo zipo nataka niziwasilishe kwa ajili ya kupata mwekezaji. Najua nataka watu wapate tiba ya ngozi kwa kutumia hizi natural products.
Ah, kumbe. Sawa. Basi mi nitasubiri baada ya hapo.
Shoga yangu, wewe ni mzigo. Sina muda wa kubeba hilo zigo, tafuta bosi mwingine.
Mbona nakusaidiaga kuuza mafuta yako?
Mwezi mzima bibi umeuza kopo mbili tu, na we mwenyewe pia hata hujang'aa, kung'aa pia hung'ai.
Jamani Asha, wateja wangu walikuwa wamesafiri ila soon they are coming back. Nitauza wewe. Mbona kusema natumia uchawi?
Mwanamke mnene katu kunyema. Ah, uachi.